Ochieng amewekwa ndani kwa ile kitu ajui. For example, boss amekutuma, amesema umeona boss wako akiua mtu. Juu ulikula kiapo, ukasema mimi Ochieng, hata mvua inanyesha, hata kama jua inanyesha nini, hata kama njaa, hata kama nimeshiba, ukifanya kitu mimi sitasema. Ochieng akakula kiapo. Boss yake ndiye alikuwa juu, boss ndiye anafanya unyambe. Boss ndiye anafanya unyambe, anakulipa, huwezi nyamba hewa na una kakitu kwa mfuko. Leo hii boss anamweka ndani. Juu Ochieng ni Jaluo. Kwani Jaluo tulifanyia Kenya nini? Baba, tunakuomba ukende huko. Development ya kwanza kufanya, chukua Wajaluo tuende huko. Tunakuombea ufaulu. Hata Moses masaa Mungu alimwambia utatoa watu kwa mkono ya Farao. Hakuna mtu alienda naye apart kwa wale wote Mungu alimwambia enda nao. Tunamwambia Baba Raila Amolo Odinga, Baba, tunakuombea one day one time watangaze Baba Raila Amolo Odinga ndiye president ya Afrika. Lakini baba, achievement yako ya kwanza ukiingia, achievement ya kwanza Raila Amolo Odinga, na kuomba sanya Wajaluo wote mpaka wale mama wako na mimba, tuende tuende, tumekubali. Alafu tutaangalia tena marafiki, tunachukua Waluhya kadogo kadogo kama wale Waluhya wa Kakamega, tutaangalia. Hatutaki kuenda na watu betea pale, wanaweza kutoa siri yetu. Hatuwezi kaa tu na amani. Unapata huyu hadi madaktari sasa wamegoma juu wameona Jaluo ndiye anapanga mgomo, juu yeye ndiye mkubwa kwa madaktari. Bwana, ni ukweli. Hii masomo tumepewa na Mungu. Mtu anasema Wajaluo nini? Hati tumesoma tusaidia nini? Hakuna Jaluo bibi yake anaweza chata mpango wa kando. Na naona tumesoma. Hata kama tuna kazi tumesoma. Course tumesoma ndiyo hakuna hapa Kenya. Itapatikana baba kisende hiyo. Hey. Hata kurusa mawe ni course. Na hakuna course hiyo Kenya. Iko huko baba kisende hiyo. Wewe unadhani Jaluo peke yake ndiye anaweza maandamano Afrika yote? Na ni siku ngapi? Mbili. Tunaanza na Morocco, tunaenda Ghana, tunaenda South Africa, katikati itakuwa Ethiopia. Alafu wanasema hey, bila Jaluo. Saa hii tuna organize na madaktari. Madaktari nasema hivi, daktari Kikuyu, daktari Mkamba, daktari Mkale. Watu wakienda maandamano unamaliza wewe unapimia hewa. Nasema hivi, we tulia, we madam, nakupea viewers. Nasema hivi, madaktari watu wakienda maandamano, mtu ya kwanza kuwekwa ndani, kuwekwa mbele. Juma Karau anapiga tear gas madaktari. Weka Kikuyu mbele, followed by Mkale, followed by Mkamba, alafu Wakisii, then Mluhya na Jaluo. Wajaluo sisi sasa hivi tuko wachache. Tuliuawa sana kwa maandamano. Madaktari wa Kikuyu wakuwe mbele huko. Wakipiga tear gas isike wa Kikuyu. Wakipiga bunduki isike Wakale. Tuko serious na madaktari wetu. Unasikia daktari akipigwa tear gas Omondi, daktari akipiga gas Owino, daktari akipiga gas Onyango. Na unapata kama nani? Unapata kama Njeri, Njeri yeye yako nyuma. Kuna vitu zingine tuweze pigania wa Kenya bwana. Daktari kama wewe ni Jaluo, kaa nyuma. Kama ni ngumu kaa kwa nyumba. Kama unataka pesa toa paybill, tutakusaidia. Tutakusaidia. Ya mwisho, mambo ya kuleta mapasta kidogo kidogo ba. Hao ni mabodyguards wangu. Unaona vile wako ni wakali. Wani wakali ba sana. Nasema hivi, mambo ya kuleta ma pastors kutoka nje, tumechoka na kifo. Tumechoka na kifo. Tulifanyia Mungu nini? Watoto wanakufa, wamama wanakufa, wababa wanakufa. Na ni wa vijana wadogo wadogo. Wale wasee wanafaa wakufe, wamekwamilia kwa serikali.
Wazee wamezaa na pesa. Baba yake alikuwa MP, mama yake kakuwa minister. Sisi tutaenda wapi? Wameshikilia kesi mpaka mabibi zao. Ruto anaenda kwa kanisa, anasema pesa kuna ya madaktari. Eh? Na pasta ako nyuma yake. Pasta ako nyuma yake. Pasta nani mtu alibeba Biblia kabla amwambie Ruto. Ruto, hiyo kitu unasema ni mbaya. Anangoja sadaka. Pasta anangoja sadaka. Juu akimwambia Ruto hii kitu ni mbaya, hadi Ruto atamshika. Alafu wanaenda wanatoa pasta huko. Huko anaitwa nani? Ten what? Benin. Anatoka US anakuja Kenya kuhubiri. Anachukua 14 million anaenda nayo. Eh? Wakenya tunalia njaa. Wakenya madaktari wanagoma na 14 million mtu mmoja tu hivi. Na ukiangalia hawa watu during colony time waliturep. Walirep mama zetu. Angalia kitu walikuwa wanafanyia Mau Mau. Wanarep wa mama, wanaweka kitu ndani to make it worse. Ukisoma challenges face Moi government. Early 88, 1984 wakatuletea HIV and AIDS. European tu. Tena wakaleta tena wanaume waoane. Wakaleta devil worshippers. Sasa wakatuletea family planning. Alafu bado wasema mzungu, mzungu, mzungu ya matako yako bwana. Saa hii tunataka wale mapasta hapa Kenya wahubiri hapa Kenya. Lazima maneno ya Mungu ikuwe na boundary. Maneno ya Mungu itakuwa na boundary. Mungu hawezi kasirika na Kenya na tuko. Nani ajui kusoma Biblia hapa? Nani ajui kusoma Biblia? Hata ukisema Mathayo 7 unasoma, huyu bodyguard yangu atasoma na mimi nahubiri na hakuna kutoa sadaka. Wewe kwa nyumba yako. So long as umepewa maneno ya Mungu. Lakini devil worshiper kuoana hapa Kenya tumekataa. Tumekataa kuoana. Hati mwanaume au mwanaume mwenzangu, vile huyu jamaa amekasirika hivi, nimemweka kwa nyumba aje? Huyu utamweka kwa nyumba aje?
Aje.
Na kuna ndevu ni kuna ndevu. Sasa umemtoa kofia, nimetoa kofia. Nani bwana? Na nani bibi? Hiyo ndio kitu mzungu ametuletea. Mkenya bwana anaangalia, hey, unaangalia pesa. Bwana, mahali imefika. Mahali imefika. Lazima maneno ya Mungu ikuwe na boundary. Hatutaki mzungu hapa Kenya.
Kweli.
Wacha wa Kenya tuhubiri na tuombe at least. Pastor Ezekiel akikula pesa yangu, hiyo ni Mkenya mwenzangu. Kanyari akikula pesa yangu, Mkenya mwenzangu. Lakini Berlin huko anaitwa Berlin ama huwa? Benin. Ni Benin conference ama nini? Ombea wazungu huko. Wazungu pia wanataka maneno ya Mungu. Kwanza wazungu wako na tabia mbaya kuliko wa Kenya. Wazungu ndio walituletea HIV and AIDS. Hatukuwa tunajua ukimwi ni nini. Watuletea, sasa hivi tunakufa juu ya wazungu. Wazungu wakaleta watu waone. Mzungu ndio Mwafrika tembeangi uchi. Enda coast, vitu wanafanya coast. Mzungu anatoa huko kuna kitambi. Imejazana ni kama matako ya ime kama takataka za kupelekwa Dandora. Anatembea uchi coast. Tumekataa. Na kama hivyo tutaenda maandamano ya mapasta hapa Kenya, watajua jui. Hatutaki ujinga. Pastor gani ati anadance na Pampers, matako ya mama yako. Ati anasema ati form ni kunyandoa. Bwana, hao ndio watu wanafanya hata Mungu anakasirika na Kenya. Tuweze pata kazi juu ya mapastors. Na watu wamesoma. Ati Mungu ni nyandwe. Anyandwe mama yako. Hatutaki ujinga na maneno ya Mungu bwana. Mahali imefika tumekasirika. Na kama tutawekwa ndani juu ya hii maneno tumekubali, nani atakufa? Sisi wote utakufa. Na utakuwa mchanga, utarudi mchanga. Asanteni.